Ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji, ni matarajio yangu kwamba umzima wa afya popote pale ulipo. Karibu kwenye taarifa za jukwaa la KTN, ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari na vile vile ni kuhusishe kwenye midahalo ambayo imeendelea kuzua mijadala kwenye mitandao ya kijamii na vile vile kwenye mitandao ya kijamii na vile vile kwenye vyombo vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na tutakuwa tunajadiliana maswala yanayoathiri watu wanaoishi kwenye maeneo yaliyotengwa ama kwa kimombo tunaita marginalized areas, hususan kwenye sekta ya elimu. Lakini kwanza tupate baadhi ya taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari. Rais Uhuru Kenyatta ametia saini na kufanya sheria mswada wa mabadiliko iliyotekelezwa kwenye mswada wa vyama vya kisiasa wa mwaka 2021. Mswada huo awali ulipitishwa na bunge la kitaifa mwezi Disemba mwaka jana, kisha ukaelekezwa katika bunge la Seneti kupitia kamati ya sheria ambayo iliupitisha bila mabadiliko yoyote na kupelekea bunge la Seneti jana jioni pia kuupitisha. Sheria hiyo mpya imeanzisha muungano wa vyama vya siasa ambao umeelezea kwa kina majukumu ya vyama na hata viwango vya ufadhili vinavyostahili kupokea. Aidha, sheria hiyo inampa mamlaka msajili wa vyama vya kisiasa kuhakiki orodha ya wanachama wa chama cha kisiasa. Na tukiachana na hayo, aliyekuwa mratibu wa usalama bonde la Ufa George Natembeya amejiunga rasmi na chama kipya cha DAP-K. Natembeya alijiuzulu kutoka kwenye nafasi hiyo na kutangaza kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Trans Nzoia kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Hebu kwa sasa tuwasikize.
Baada ya kuambiwa kwa muda mrefu kwamba nikatoe uniform na nikaitoa baada ya kufanyia serikali kwa muda mrefu sana. Na lile jambo ambalo watu wetu hawajui, na nikisema watu wetu ni Wakenya kwa jumla, ni kwamba sisi, mimi na Mheshimiwa Eugene Wamalwa tumekuwa kwa serikali ya Mheshimiwa Kibaki, wale watu ambao tunataka Western Region, wale senior most in government, yeye akikuwa waziri, mimi nami nikikuwa RC, PC wa Rift Valley. Na kila mara tunapata ile habari ambayo inaendelewa katika ulingo wa siasa, vile wanasiasa wetu wana behave. Na mnajua kwamba siasa ndiye na manage allocation of resources. Kama hujajipanga vizuri kisiasa, unapata mambo mengine unaachwa nje. Na sisi tukaangalia hii chama chetu ambacho watu wanasema ni chama chetu, chama cha Simba. Ukikiangalia vile kinaendesha masuala yake na vile kinaangalia masuala ya watu wetu kule nyumbani, ilikuwa na upungufu mkubwa sana. Na ukiangalia tabia ya Simba, Simba akikuwa mchana, kijana anakuwa barubaru kabisa, anakimbia, anafanya nini, lakini simba huwa hawindi. Ni simba wa kike ndiye anamletea chakula. Si mnajua hivyo? Yeye kazi yake ni kukula na kunguruma. Si ndio? So hao viongozi wa chama cha Ford Kenya walichukua hiyo kuwa literally. Na sisi tukasema kwa sababu wameangalia kwamba hao ni simba, pia tafika mahali kuna tabia ya simba. Simba akizeeka au anafukuzwa ama anatoka polepole anapotea. Na sisi tukasema tusipojipanga mapema, huyu simba atakuja kutoka atuache kwa mataa. Na tukaongea tukakubaliana. So wale ambao kumekuwa wananiambia kwamba Natembeya, ingia kwa chama cha DAP, fanya hivi ama kuja pande hii, tafuta kingine, ningependa confirm leo kwamba tulikaa chini na Mheshimiwa Eugene tukakubaliana kwamba political direction ya Western Region itakaa namna gani. Maana kama jamii ambayo ni kubwa, number 2 in Kenya, but the fastest growing community, hatuna mahali ambapo uamuzi unafanyiwa. Kama mambo yanagawanywa, sisi tunangojea wengine wakule, alafu tupiwe nini? Na ile mabaki pia unatupiwa, mnang'ang'ania kula, hata mnaweza kuuana. Tukasema kwamba tutaendelea namna hii. Lazima tujipange vizuri. Tuko kwa serikali, watu wamenyamaza, wanakaa kwa baridi tu. So tumesema tukue na chama ambacho kitakuwa platform ya watu wetu kuanzia kule Western Kenya, chama ambacho kitagrow. Na kule Western Kenya mwenyewe mnajua Western Kenya ni face ya Kenya.
Na tukisalia kwenye siasa, baada ya Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kuanza kufanya kazi na naibu rais William Ruto siku 4 zilizopita, sasa viongozi wengine ndani ya muungano wa OKA wakiongozwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenyekiti wa KANU Gideon Moi wameanza ziara yao Ukambani kuuza sera za muungano huo na kutafuta uungwaji mkono. Tusikilize baadhi ya maoni yaliyotolewa.
Maseo, Maseo.
Yangu haitakuwa mengi. Leo niko na furaha tele kukuwa pamoja nanyi hapa. Ya kwanza, huyu Senator Wambua ni rafiki yangu, party leader, yeye ndiye ndani ndani yangu. Senator Wambua tumefanya mengi mazuri na yeye, ile mabaya anafanyanga peke yake. Yangu ni kazi na niko na furaha sababu yale ambayo tumefanya pamoja hapa Kitui County. Tumejenga kanisa, tumesaidia wamama kwa kikundi chao, tumesaidia vijana, na sasa ya maziwa inarudi. Na ya mwisho ambayo tunafanya na yeye, tuko boreholes ambayo tunawafanyia watu Kasuluni, si ndio? Hiyo ni kazi yetu, kutimiza kazi ya wananchi, kusaidia wananchi, tuhakikishe wananchi wameunuka, wameenda juu, si ndio? Hiyo tu ni kazi yetu.
Bibi yangu anatoka kule Tala, Machakos, na dada yake ameoa hapa Kitui West kwa nyumba ya Nyiva Mwendwa. So muniamkie vizuri, muniamkie vizuri, hapa ni nyumbani, si ndio? Sasa tumekuja kwa heshima ya Stephen Kalonzo Musyoka, rafiki yangu, lakini tumekuja kisiasa, si ndio? Si mnataka kusikiza siasa ama mnataka turegerege? Tuzungumze ya ukweli, ya ukweli kabisa. Leo nimesema hivi, tulikuwa na Stephen Kalonzo Musyoka 2017. Tulisema tuunganishe kitu ambayo inaitwa NASA, si ndio? Si uliona tulifika mpaka Supreme Court. Supreme Court ikasema tumeshinda. Mwakumbuka hiyo? Ni kwa ajili ya formula, na sisi ndio tunajua formula. Mlengo huu ambao unakuja ni siasa ya hela, si ndio? Ni
Na tukijiondoa kwenye ulingo wa siasa, tujikite kwenye masuala yanayofungamana na usalama, ambapo kufuatia uporaji na wizi wa miundo msingi katika sekta ya kawi, serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha miundo msingi inalindwa kote nchini. Kulingana na waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i, serikali pia itaanza uhamasisho kwa wananchi kuhusu usalama wao, huku wakipanga kuwahamasisha wote wanaoishi katika sehemu zilizo katika hatari, haswa waliojenga karibu na nyaya za umeme. Akiandamana na waziri wa kawi Monica Juma, Matiang'i alifanya kikao na maafisa wa utawala kote nchini pamoja na washikadau katika sekta ya kawi ili kujadili namna ya kuimarisha usalama wa miundo msingi ya serikali.
We have had a morning of engagement with all the actors that are responsible for our energy infrastructure across the country. We have met with the RCs from the national government and national government. We have met with the police commanders. We have met with the county business managers of KPLC that deal with the issues of power. The intention of this meeting was really to agree on a framework of securing and making sure that our infrastructure from end to end is secure, resilient, and functioning optimally.
We are going to start a process now, working jointly with our energy sector actors of quietly but in a very orderly manner, removing our people from the way leaves and then moving them out of the line. Sensitization will begin. Chiefs, assistant chiefs will meet with these people in their various areas and begin to persuade people and get them to understand why it's very, very dangerous to try and build houses and infrastructure right under the power lines. Where we are facing serious challenges now is in the energy sector, particularly, and the road sector.
Where this vandalism is endangering lives and so on. We have identified the spots where this has been done. And I think we are lucky that we identified some of these earlier before they led to grave danger. You realize what I've just said. You need to go to that Kayole place where the pylons fell down. And then you will leave there thoroughly shocked. What would have happened if, as they came down, they all caught fire? We would have lost over 500 of our people in that arrangement. So this is something we have to work together. And we are asking our fellow citizens, it is critically important we work together. It's about our lives, it's about the future of our country.
Na tukiachana na hayo, wenyeji wa eneo la Kinamba mjini Naivasha wanapinga vikali mpango wa mwekezaji mmoja wa kibinafsi wa kufungua hifadhi ya maiti katika eneo hilo. Wenyeji hao wanasema hawatakubali mpango huo kuendelezwa, wakiutaja kama tishio kwa afya yao pamoja na usalama wa eneo hilo la kibiashara. Kwa miezi kadhaa sasa, mwekezaji huyo amekuwa akigeuza nyumba moja iwe chumba cha kuhifadhi maiti eneo la Naivasha ambalo lina chumba kimoja cha kibinafsi cha kuhifadhi maiti, na kwa miaka mingi wenyeji wamekuwa wakitegemea mochari ya hospitali ya Naivasha ambayo pia inategemewa na wakazi wa kaunti ya Nyandarua na Narok.
Kuna mmoja wetu alikuwa anataka kulete biashara yake na akaenda kwa chief na chief akatuuliza tuwe na public participation kuona kama hiyo biashara inafaa ama haifai. So kama wakaaji tukaona hiyo biashara haifai hapa kwetu kwa sababu ni ya biashara ya funeral home na iko karibu na watoto wetu. Kuna shule iko hapa na pia kuna hoteli iko. Wakaaji wa hapa Nyondia tumekataa hiyo maneno na tumeongea na yeye pia kwa yale tumejadiliana na yeye akaona ni kweli haitafaa hapa, na tumeshukuru sana.
African culture wanaogopa hiyo kuhusu, wanaogopa maiti sana. Kwa hivyo hiyo tunaonelea kwa hii eneo hatutaki hiyo biashara hapa kwa saa hii.
Waja ile inafunguliwa mochari ni kidogo, na ya pili inatakiwa half an acre, na hiyo half an acre ndio inatakiwa mochari, na inatakiwa space ile iko na hakuna watu wengi, inatakiwa mahali private place, mahali iko na space nzuri. Tuna mochari hapa general, tuna mochari hapo na hapa karibu. Sasa kama hii inakuja hapa, inaonekana itadhuru watu ya area hii.
Na mtazamaji, hizo tu ni baadhi ya taarifa ambazo tumeziangazia zimeibuka na kugonga vichwa vya habari. Taarifa zaidi zitakuwa zinakujia kwenye mwendo wa saa 1 na vile vile saa 3. Lakini kwa sasa moja kwa moja tujikite kwenye sehemu yetu ya mazungumzo, sehemu ya swala nyeti kwenye jukwaa la KTN. Na hii leo tukiwa tunajadili hususan